Nyewe wenyewe mmejionea kwamba tukisema rais wetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, ndio mambo hayo sasa tunapita kuonyeshana kwa vitendo. Na mmeona mnaambiwa kwamba kama alivyosema mtaalamu hapa kwamba huu uwekezaji uliowekewa hapa kwa ajili ya mashine hii ni ya kisasa kabisa. Moja ni kwa ajili ya kupima, lakini vile vile ni kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Maana yake ni nini? Kama ni kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa, na kama tunaposema kwa Afrika Mashariki ni Tanzania tu peke yake inayo, na kwa Afrika nzima ni nchi tano tu zinazo. Maana yake waza ni nchi ngapi ziko Afrika nzima, lakini sisi tuko ndani ya nchi tano zenye mashine hiyo. Sio kwamba hizo nchi zingine hazijapenda kuwa nayo, lakini sio kazi rahisi kuwa na mashine hiyo, na umeona teknolojia ambayo inatumika hapa. Na kama mnavyojua kwamba mionzi dawa na ni mionzi dawa na tiba hii, na kama unavyojua kensa inatakiwa kutibiwa bure, lakini utaona sasa fursa ambayo tunaenda kuwa nayo. Moja, tunaenda kuwatibu wetu ambayo ilikuwa kwa kwenda tu kupima hiki kipimo tulikuwa tunatumia bilioni 5 kwenda nje na kutafuta sehemu nchi zingine. Leo tunaenda kuiokoa hiyo bilioni 5 ambayo ilikuwa itoke nje ya nchi. Lakini wakati huo huo tutaenda kuuza mionzi dawa kwa nchi zingine ambazo kwa kusini mwa jangwa la Sahara, ina maana tutakuwa sisi na Afrika Kusini tu tunayo. Maana yake nchi zilizotuzunguka sasa zitanunua mionzi dawa kutoka kwetu, ambao fedha hizo zitakuja kumtibu mnyonge ambaye atatibiwa hapa bure bila kuchajiwa, lakini wale wanaotoka nje watakuja kutibiwa. Lakini kama ambavyo nimesema ndani, umeona kwamba sasa nchi zaidi ya 16, lakini sasa ziko 11 hapa wameshaondoka nchini, zimekuwa zinakuja zinaleta watu wao kuja kujifunza utaalamu ndani ya taasisi yetu ya Ocean Road. Na kama mnavyojua, ilani ya Chama cha Mapinduzi iliainisha kabisa, ikaeleza kwamba tunataka tufike kwenye health tourism, ifike mahali nchi zilizotuzunguka sisi ziweze kuja Tanzania kwa ajili ya tiba badala ya sisi kwenda kwenye nchi zingine. Na inawezekana kwa sababu kama kwenda India na nchi zingine za Ulaya ni gharama kubwa zaidi kuliko kuja Tanzania. Maana yake tunachotaka rais wetu anachokifanya ni kuigeuza Afrika Mashariki na Kati, na ikiwezekana Afrika nzima, watu waanze sasa kuja Tanzania kwa ajili ya kutibiwa. Ndio maana unaona ukienda kila kanda sasa, utaona kila kanda sasa hivi tuko kwenye utaratibu kule kaskazini, hospitali yetu ya KCMC ni kwa kanda kule, na tayari imepelekwa, inatakiwa bilioni 6 kwa ajili ya kuwekeza kwenye eneo la kensa. Sasa hivi rais wetu tayari ameshapeleka bilioni 4 na inafanyika kazi kubwa sana kule kanda ya Ziwa tayari sasa Bugando anafanya kazi kubwa ya namna hiyo, na sasa tuko kwenye hatua ya michoro kwa upande wa Mbeya. Kanda ya Magharibi wanaenda kujengea hospitali yao ya kanda ya Magharibi, inaenda kujengwa na itawezeshwa na Mtwara, mliona limezinduliwa jengo zuri sana, sasa imebaki kwenye hatua ya kuwekwa vifaa. Kwa maana hiyo ni kwa nini? Ni kwamba tunaenda sasa kuigeuza tiba sasa kwetu, sio tu kwamba tunafikiria kutibu tu wa Tanzania peke yao, lakini tunafikiria kushika watu kutoka sehemu mbalimbali duniani waje watibiwe hapa. Maana yake ni nini? Tunapata fedha za nje. Zile fedha za nje ambazo zitapatikana kutokana na sisi kutibu hapa, maana yake sasa zinaenda kusaidia zile huduma zinazotolewa bure, zinaenda kusaidia hawa watu wa Tanzania. Wakilipa wa nje, wa Tanzania wao wanapata kwa namna ambayo rahisi. Na kwa sababu rais wetu ameshatuelekeza kama Wizara ya Afya tuende kwenye swala la bima ya afya kwa watu wote. Maana yake tukienda kwenye swala la bima ya afya kwa watu wote, swala la dawa, swala la nani atibiwe bure, nani asitibiwe bure, tutakuwa tumeondoka nalo.
Lakini mradi huu pia utahusika pia kutengeneza kuwa na kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa ambayo itasaidia katika upimaji, lakini pia katika kuweza kuuza hii mionzi dawa katika nchi za jirani pamoja na hospitali zingine. Sasa uwekezaji huu ambao serikali imeweka itasaidia kama nchi kuweza kugundua saratani mapema, na hasa kwa Watanzania wenzetu ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanaenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata kipimo hiki. Kwa serikali itaweza kupunguza rufaa kwenda nje ya nchi, ambako kwa makadirio ni kwamba tulikuwa tunatumia karibu bilioni 5 kwa mwaka kwa ajili ya kwenda nje ya nchi, hasa India, kwa ajili ya upimaji wa kipimo cha PET CT scan. Lakini ya pili ambayo ni kubwa, inamaanisha pia kwamba kutokana na uwekezaji huu nchi jirani sasa badala ya kwenda India watakuwa wanakuja Tanzania kwa sababu ni jirani zaidi na nchi kubwa za Afrika, kwa sababu mashine ya namna hii haipatikani katika ukanda huu wa kusini kwa jangwa la Sahara Ukiacha nchi ya Afrika Kusini na nchi za kule kaskazini ambazo ni za Egypt, Morocco, Algeria, Tunisia na Morocco. Kwa hiyo tunahakikisha pia kwamba wananchi wa Afrika katika nchi ambazo ziko karibu na Tanzania watafaidika na mradi huu wa kimkakati kabisa, ambao sisi tunaona kama wasimamizi wa mradi huu unaenda vizuri. Tumefikia asilimia 80 ya ujenzi, utakamilika mwezi Juni mwaka huu, ambapo tunatumaini kuanzia mwezi wa 7 tutaanza kutoa huduma kwa wananchi wetu waweze kupata faida ya mradi huu katika Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.